Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, yafaa kumfuturia mke?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanatabu kweli kweli, eti inafaa kumfuturia mke? Nini maana yake? Maana yake jua litakapozama, wakati huyu anafungua kinywa kwa tende, mwingine anafungua kinywa kwa maji, yeye anauliza unaweza kumfuturia mke? Suala hili kisheria inakubalika. Kwa nini inakubalika? Kisheria inakubalika kwa sababu mfungaji vitu vyote alivyokatazwa mchana wa Ramadhan, mara jua litakapozama tu anaruhusiwa kuyafanya yote, kama ambavyo anaruhusiwa kula, anaruhusiwa kunywa, pia anaruhusiwa kumwingilia mke wake. Lakini suali sasa, ni kidume gani huyu mwenye uwezo huo? Ni jemedali gani huyu mwenye uwezo huo? Ni komando gani huyo mwenye uwezo huo ambaye masaa 12 takriban ameshinda na njaa? Bismillahi, jua linazama, adhana inaadhiniwa, yeye anamtafuta mke wake. Lakini kwa kuwa ni swali tumeulizwa, tunajibu kisheria. Vyote alivyokatazwa mchana anaruhusiwa mara jua litakapozama. Lakini kufanya hivyo hatushauri, kwa sababu kwanza unaweza kuiathiri afya yako na siha yako. Pili, utakuwa umekwenda kinyume na utaratibu wa dini yetu, mafundisho na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu alikuwa kidume kuliko sisi sote, hajapatapo kufanya kitu kama hicho. Naye anatuambia anapotaka kufuturu mmoja wenu, basi afuturu kwa tende, na akikosa afuturu kwa maji. Niseme tu kwa mujibu wa watu wa Temeke, kijana usiwe na papara, fungua kinywa vizuri, chapa vizuri msosi wako, swali swala ya maghrib, swali swala ya isha, swali salatu tarawih. Mke ni wa kwako, hawezi kukukimbia. La tatapapar, inna Allaha la yuhibbu almutapappirin. Usiwe na papara, kwani Allah hapendi watu wenye papara. Rawahu watu wa Temeke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.